Songa mbele, mrengo wa Azimio umetangaza mkutano wa siasa Jumanne wiki ijayo katika uwanja wa Kamukunji ili kupeana mwelekeo baada ya bunge kuidhinisha mswada wa fedha wa mwaka 2023. Katika taarifa iliyosomwa na kinara mwenza wa Azimio Martha Karua, mrengo huu wa upinzani umesisitiza kwamba kamwe hautatishwa na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ambaye ameapa kukabiliana nao. Sydney Chazima ameandaa taarifa hiyo.
Mrengo wa Azimio huenda ukarejea kwenye maandamano, kigezo chao kikiwa kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 na bunge la kitaifa.
We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukunji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m., where the next course of action will be decided.
Kinara mwenza wa Azimio Martha Karua kadhalika alielezea kusikitisha kwake na hatua ya wabunge wa Kenya Kwanza kupitisha vipengee tata vya mswada huo, ikiwemo kile cha kuongeza ushuru wa mafuta ya petroli hadi asilimia 16.
The Ruto regime ensured that the wishes of the people were ignored. Instead, they retained punitive taxes on fuel, on housing, on turnover, on salaries, among others. This is like showing the people of Kenya the contempt card.
Kwa muda sasa, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amekuwa akiwaonya wanaazimio dhidi ya kurejelea maandamano, lakini wanaazimio sasa hawatishiki.
The people can never be helpless in their own country against rogue leadership. Not in a democracy like ours, and not in the dictatorship they are trying to create.
Aidha, chama tawala kwa upande wake kinasema kuwa serikali haitakubali kuchachawizwa na harakati za upinzani.
Going back to maandamano is not an option. Accept the model of democracy that you put in place when we promulgated the new constitution in 2010 and allow the constitution to prevail.
Wakiwa wameshindwa katika siasa ya urais, wameshindwa katika koti ya Supreme Court, wameshindwa katika bunge ambazo ndio taasisi zetu za demokrasia na za kikatiba, wao hutishia maandamano. Vile mpangilio wetu wa kikatiba, kama katibu alivyosema mkuu, ni kwamba kutakuwa na mfumo ambao utaheshimu ile sovereign will ambayo tunawakilishwa na wabunge wetu ndani ya bunge.
Upinzani umeapa kupeana mwelekeo siku hiyo ya Jumanne kuhusiana na iwapo watarejea maandamano ya kuikashifu serikali.
To the MPs who knowingly supported a bill overwhelmingly rejected by Kenyans, we say to you that the jury is out. Your day of reckoning will come.
Sydney Chazima, NTV.